Ningetamani uniulize vivutio vingi ambavyo vinapatikana Afrika, lakini nina uhakika mtu yoyote ambaye utamuuliza lazima hataacha kulitaja jambo moja ambalo linapatikana Tanzania, ambapo ni kivutio kikubwa sana na cha pekee, hususan ni bara la Afrika na ni moja ya vivutio vikubwa vya utalii duniani. Ninazungumzia Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania, mashariki mwa Afrika, karibu na mpaka wa Kenya, ambapo mlima huu una urefu wa mita 5895 juu ya usawa wa bahari, na hivyo ni mlima mrefu zaidi Afrika na mmoja wa milima mikubwa duniani. Kilele cha Uhuru Park ndicho kilele kikubwa kabisa ambacho kila mtalii ambaye hufika mlima Kilimanjaro hutamani kufika hapo. Kilele hiki kipo katika sehemu ya Sao Hill na ni mojawapo ya maeneo maarufu ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro ina mifumo ya ikolojia tofauti tofauti, ambapo kuna misitu ya mvua, kuna savana na nyasi fupi, lakini pia kuna aina nyingi za miamba ambazo zinapatikana hapo. Kwa hiyo hufanya watalii wengi kufurahi na kuona mandhari mbalimbali. Ingawa kwa sasa theluji za mlima Kilimanjaro zinaonekana kupungua kwa kiasi kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini bado ni kivutio cha pekee sana, ambapo mlima huu ni mojawapo wa maeneo machache duniani yenye theluji na barafu karibu na ikweta. Bila kusahau mlima Kilimanjaro, ingawa wanyama wakubwa kama simba na faru hawawezi kukaa katika milima, lakini maeneo ya chini ya Kilimanjaro ni nyumbani kabisa mwa wanyamapori. Yaani twiga, tembo, nyati na mamba tutawakuta hapo iwapo tutakuwa tukielekea katika mlima Kilimanjaro. Pia bila kusahau hata ndege na mimea mifupi inapatikana hapo na maua mazuri yanapatikana. Milima ya Kilimanjaro inakaliwa na makabila ya Wachaga ambao ni watu wa kiasili wanaoishi kwenye mteremko wa mlima huu, na hivyo watalii wana nafasi ya kujifunza kuhusu tamaduni zao na maisha ya kila siku kama vile kilimo, sherehe mbalimbali na aina mbalimbali za burudani ambazo zinakuwa zikipatikana hapo. Ni kivutio kikubwa kwa kweli kwa watalii, na kila mwaka watu hutoka katika pande mbalimbali za dunia kuja kutazama na kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mlima huu wa Kilimanjaro. Kivutio hiki ni kikubwa na hata kwa wanasayansi na wachunguzi mbalimbali wa tabia za nchi huja hapa kuja kuchunguza vitu mbalimbali katika mlima huu. Ili upande sasa mlima Kilimanjaro, itakulazimu kuja Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro moja kwa moja, na utaweza kukuta utalii huu ni wa pekee sana. Ndicho kivutio kikubwa na cha utalii hapo Kilimanjaro. Kwa kumalizia tu kwamba mlima Kilimanjaro ni moja ya majivunio makubwa sana ya Afrika na kivutio kikubwa cha kimataifa kutokana na urefu wake, mandhari yake, changamoto yake ya kupanda, namna ambavyo inapandwa mlima. Ni sehemu ya kipekee ambayo inatoa fursa mbalimbali za ajira na pia inatoa burudani kwa watu mbalimbali. Milima, wanyama na tamaduni za watu zinapatikana hapo na kufahamu vitu vingi vipya. Kwa kumalizia tu ni kwamba mlima Kilimanjaro ni moja ya majivunio makubwa sana ya Afrika na kivutio kikubwa cha kimataifa kutokana na urefu wake, mandhari yake na changamoto ya kupanda.